Ikiwa ni umbali wa takriban kilomita 1400 kutoka mkoa wa Kagera, Bukoba mpaka jijini Dar es Salaam. Ripoti ya leo inakusogezea shabiki wa Simba kindakindaki, kijana huyu ambaye ameamua kujiandaa na usafiri wake wa baiskeli kuzikata kilomita 1400 mpaka jijini Dar es Salaam kwenda kushuhudia tamasha la Simba Day. Leo kupitia Ayo TV, mama mzazi wa kijana huyo amezungumza kuhusiana na ndoto ambayo kijana wake alikuwa nayo toka enzi na enzi, akitamani zaidi kuweza kusafiri kwa baiskeli mpaka jijini Dar es Salaam kushuhudia tamasha la Simba Day. Tunaye ni namna gani wamejiandaa kuhakikisha kwamba kijana wao anatimiza malengo, lakini pia ni kinamna gani wamejipanga kwamba changamoto zote zile ambazo atakutana nazo njiani anaziepuka. Kwenye ripoti ya DTV, mama mzazi.
Mimi ni Ana Joyce Petro, mkazi wa Igombe Kashekuru, kata Nyakato. Huyu mwanangu ni mtu wa Biharamulo, anazaliwa na dada yangu. Alitoka Biharamulo akaja huku kwangu, tukaishi wote pamoja, sasa hivi ni miaka 2. Lakini ndoto yake alikuja ananisemea, mama mdogo, mimi bila kwenda Dar na baiskeli kusapoti Simba, sijui maisha yangu kama yanaweza yakawa, sitalizika nikifa bila kuendesha baiskeli mpaka Dar. Wakati pale familia yote ya mzee Akile wote alikuta ni wana Simba dam dam dam. Na si tukakaa kikao tukaona bwana huyu kama ni ndoto yake lazima tumweke nguvu zote ili ndoto yake ifike, asiende na laana akifariki. Na yeye akawa tayari kukubali kwenda na baiskeli. Yaani sisi tunachotaka tukione ni kwanza kabisa afike kwenye Simba siku ya sherehe yao. Kwanza kabisa, sababu ndoto yake ndio itakuwa imefanyeje, imekamilika.
Naitwa Fauzu Binamungu, katibu wa tawi la Kichwabuta Bukoba Manispaa. Mimi nafikiri kama tawi, kama uongozi, kama wanasimba Bukoba, tutaandaa jinsi ya kukuaga. Baiskeli sio ya gia, hii ni baiskeli zetu za zamani. Na baiskeli dalili mmeiona, lakini yeye kwa sababu ana ndoto, anajua 100% kwamba atafika. Na naamini na mimi kuja kumaliza wiki 3 atakuwa amefika Dar es Salaam. Tutakufanya sisi kama wanasimba Bukoba tumemwombea, tumemsaidia kadiri ya uwezo wao. Yaani sisi tumepambana kumpa hata moyo, kwa sababu Dar es Salaam inahitaji moyo. Huyu hajawahi kufika Dar es Salaam. Wana Simba tumuombee, kwa sababu Simba ni nguvu moja. Mimi naamini Simba popote pale ipo, hata akitoka hapa kuja kufika Muleba, Biharamulo, Geita, wapi pote huko, yani kuja kufika Ushirombo, yani pote Simba ipo, mpaka Dar es Salaam atafika.